Siku ya leo kulikuwa na taarifa za msiba ambazo tumeziona kwenye mitandao ya kijamii na issue ilikuwa ni watu wawili ambao ni mafans wa WCB, yani fans wa Diamond pamoja na wasanii wa WCB. Sasa mengi yamezungumzwa, lakini tumefika nyumbani ambapo ndipo kulikuwa kuna msiba ulipokuwepo, na tupo na mmoja wa wanafamilia hapa, atajitambulisha alafu tutazungumza naye ili tuweze kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na nini ilikuwa chanzo, kwa sababu tumesikia wamefariki kwenye ajali. Chanzo kilikuwa nini na ilikuwaje? Brother, mambo vipi?
Eh bwana, hapo inakuwaje?
Safi, unaitwa nani bro?
Bwana, mimi naitwa Hamisi Gaga.
Hamis Gaga, marehemu ni nani yako?
Marehemu ni mdogo wangu.
Mdogo wako.
Naam.
Sawa, labda unaweza ukatueleza kidogo ilikuwaje kwenye safari yao mpaka ikatokea ajali?
Kwa sababu katika safari yao sikuwa wingi sana katika kuifuatilia, lakini katika kupewa zile feedback kwamba marehemu aliondoka asubuhi mida ya saa 6 mchana hivi, amini mida ya saa 6 kwenda Morogoro, ila hakufika Morogoro mjini, walishia wasema maeneo ya Bwawani. Wakati wanafika maeneo ya Bwawani inasemekana kwamba kuna kifaa walipeleka. Wakati wa kurudi ilikuwa mida ya saa, inasemekana ilikuwa ni mida ya jioni. Hasa wakati wanarudi maeneo ya Ndaula ambapo ni maeneo ya Chalinze, wanaambiwa kwamba ndipo walipopata ajali.
Okay, na ni gari lilipinduka au waligongwa au iliwaje?
Yaani inavyosemekana kwamba gari yao kwamba ilikuwa speed wakati wana overtake lori. Inasemekana kwamba kuna lori lingine lilikuwa linakuja mbele, kwa hiyo ina maana kwamba wakashindwa kufanyaje ku overtake, ikabidi wafanyaje ndio wakalivaa lile lori.
Okay.
Yeah.
Wawili ndio wamefahamika ambao wamefariki. Kulikuwa kwenye gari kulikuwa kuna watu wangapi?
Walikuwa watu watatu.
Tatu. Mwingine alikuwa ni nani?
Huyo mwingine alikuwa ni mwanajeshi, lakini katika watu ambao walikuwa katika gari alikuwa ni Tami, ambaye sisi tunamfahamu kwa jina la Tami, ambaye ndio mdogo wetu, ambaye kwa jina lingine alikuwa tunamfahamu kwa jina la Jumanne Shabani Shangari.
Okay.
Mwingine ambaye tulimtambua kwa jana, mwingine alikuwa ni Phil Nevvo, ambaye ni rafiki wa mdogo wetu.
Okay.
Ya, maana muda mwingi huwa wanakujaga nyumbani.
Okay.
Ya. Mwingine tulimfahamu tu kwa sura, hesabu ni katika wale marafiki zao ambao walikuwepo nao. Ya.
Sawa, hawa ni watu ambao wamefahamika sana kutokana na ushabiki wao kwa mastaa kama watu wa WCB sana, wanaonekana ni mashabiki sana wa WCB. Walikuwa wanafanya shughuli gani hasa kwa mtu ambaye amesikia taarifa zao leo?
Kwa kweli shughuli zao siwezi kujua kwamba ni shughuli gani ambazo wanazifanya.
Yaani kazi zao asubuhi walikuwa wakiondoka nyumbani wanaenda kufanya shughuli gani au walikuwa hasa?
Dogo ni mjasiriamali kama vile inapofahamika, kwa sababu ni mtu wa watu, kwamba leo utamkuta leo kafanya hiki au leo kaenda kufanya kazi, leo kazi. Kwa hiyo hata katika kujihusisha na mambo ya mitandao kwamba kufahamika, it means ni katika moja ya kazi zake.
Okay.
Yeah.
Sawa, nasikia msiba unasafirishwa.
Ya, msiba umesafirishwa leo, na katika watu ambao tulienda katika kumfuatilia tokea jana usiku nilikuwepo mimi mwenyewe.
Okay.
Ya, ambapo ni
Mazishi yatakuwa wapi sasa?
mazishi ni nyumbani kijijini Moshi.
Moshi.
Ya.
Moshi sehemu gani?
Ni wilaya ya Mwanga, kijiji cha Kileo.
Okay, ndo huko atakapoenda kuzikwa.
Ndio.
Okay, na kuna watu wote ambao kutoka WCB washafika hapa nyumbani kutoa pole?
Ya, katika watu ambao nimewaona, nimemwona Mama Diamond. Ya, nimemwona na dada yetu pale Shishi alikuwepo. Inasemekana na mwingine ambaye nilimuona ni Sam, na ambaye ni shabiki ambaye alikuwa ni rafiki wa marehemu, ambaye pia tulikuwa naye hospitali huko. Mwingine alikuwa ni Queen Darling. Ya, ni katika watu ambao nimeona na vijana wengi wa WCB ambao walikuja wengi sana, wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumsindikiza mwenzao.
Sawa, taarifa za Nevvo yeye anazikwa lini mnafahamu?
Kwa jinsi tulivyoongea na baba yake kwa leo ambao tulikuwa naye tokea asubuhi kule hospitali ya Tumbi. Wao wamesema kwamba na wao pia watasafirisha kupeleka Mara huko ya Mara, ila ni kati ya kama sio kesho basi kesho kutwa.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa taarifa yako.
Bana, nashukuru sana.
Asante sana.